Jina langu naitwa Mary Elias Shao.
Ndio. Umetokea wapi?
Ni mzaliwa wa Moshi lakini naishi Mirerani.
Okay, sawa. Karibu.
Kwa kipindi hichi ambacho Mungu ameniwezesha kukanyaga madhabahu haya, kaja kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye ameshushwa na Mungu hapa kufufua waliokufa wakiwa wanatembea.
Sawa.
Mimi nilikuja hapa nimeoza. Yaani kama nisingekuja hapa leo nisingekuwa duniani. Kwa sababu kila kitu kilikuwa kimekataa, miguu ilikuwa imekataa, meno mdomoni yamekataa, macho yenyewe ni shida.
Meno naye ilikuwa hamna.
Yamekataa, yameisha huko yote, hata mpaka yalikuwa yanatingishika tu, lakini sasa hivi hayatingishiki tena.
Yamekoma baada ya kuombewa.
Yameshika kabisa.
Amen. Amen. She give glory to God first for this altar that God revealed himself. He came here with so many problems, legs, and also teeth, and everything that she tried to do on that time, there was no progress.
Umekuja lini hapa?
Mimi nimekuja tangu Jumapili ya kwanza ya Januari.
Ya Januari. Kuna siku niliombea mtu hapo alikuwa hawezi kutembea.
Ni mimi.
Ilikuwa ni wewe?
Ndio.
Kumbe umekuwa kazuri hivyo.
Nilikuwa msichana.
Amen.
Kwa hiyo hali imekaa vizuri. Ulikuwa miguu ya, eh?
Nilikuwa miguu hapa ilikuwa nishapinda, hata wamama wa kanisani, wahudumu walikuwa wananiona natembea naenda nikiinama hivi.
Mama ilikuwa ni hivyo.
Lakini namshukuru.
Siku ile nikakuombea hapo akasema naanza kutembea, ukainua mikono.
Amin. Ndio.
Ndio wewe.
Amen.
Ilikuwa naona kama kabibi fulani ambao kamekaa kama nani.
Shauri ya mafuta ya madhabahu ya Vuka Yordani.
Ukakaa vizuri mamangu.
Nikakaa vizuri.
Basi na kofi.
She clap for Jesus.
Oh.
She looked very old when she first came here, and she was already bowed because of her legs problem.
Oh.
But now we can see she looked really nice, and we give glory to God.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu pia nilikuwa nazungumzia jinsi ambavyo maisha yangu mpaka nilikuja hapa nikiwa marehemu. Mimi nilikataliwa tangu nyumbani kwetu. Nilizaliwa na mama, lakini kukaa kuna wababa wawili wananigombea. Sasa mamangu hakutaka kusema ukweli, kukatokea vita mashindano. Baba mmoja akanichukua akanipeleka kwenye mizimu ya kwao. Akasema huyu kama ni wa kwangu mizimu itampokea, kama si wa kwangu mizimu itamkataa. Wakanipeleka kwenye mto mkubwa usiku wa manane. Wanasema kuna wale wanyama wanaitwa ndiwa wanakaa kwenye mahali ambapo wanakaa hapo kuna majabali makubwa. Wakasema tumwache hapa huyu. Nikaachwa hapo usiku, nikalia, nikasema mnaniacha maana nilikuwa na akili.
Kibinadamu au kiroho?
Kibinadamu kabisa. Nikaachwa huko mtoni na mvua zinanyesha.
Usiku.
Saa 8 nimekabidhiwa mizimu huko ili mizimu iamue. Basi mamangu naye akaambiwa aondoke asigeuke nyuma kwa sababu yeye hataki kusema ukweli. Mama alivyoenda kukatokea mnyama kama chui, akaja akasimama pembeni yangu. Mama alivyoona akaja polepole akafika pale, yule chui akampisha. Mama akanishika akanitoa. Usiku ule akanipeleka kwa mamake mzazi. Sasa nimeenda kukaa kule, nimelelewa kule, lakini tangu wakati huo maisha yangu hayakukaa vizuri. Baadaye yule baba ambaye sasa yeye ndio alikuwa analea lakini mtoto si wake, akaja akadai tu kwa hila. Yaani huyo baba alionizaa mimi akaja akadai kwa hila. Yaani wako baba wawili. Mpaka sasa kitendawili sijui baba ni yupi. Mama ndio anayejua. Sasa mmoja akaja akadai akasema nataka mtoto wangu.
Mama alikuwa na michepuko.
Mama yangu ni mchepuko, alikuwa na mchepuko na ameenda mbinguni hajaolewa. Basi maisha yakaenda hivyo, yule baba alivyonichukua akanipeleka nyumbani, nikawa nakaa naye nyumbani kwa sababu baada ya mama kufukuzwa, maana mama aliondoka kwa sababu alinirudia kwenda kunifuata kule. Yule baba kanifanya kuwa mke wake. Sasa mimi nilianza kuwa mke wa mtu kuanzia miaka 12. Nilivyoona nimechoka nikakimbia kwenda kumueleza mama, mama ndio akanikataa. Kwenda kwa bibi akanikataa, wakanikataa wote, wakaniambia sisi hatukutaki, unaenda ukafie mbali, wala hutaki kukuona. Ndio nilianza maisha ya kwenda mjini kuzunguka nyumba za watu, kuosha vyombo, kufuafua, lakini sijawahi kupata amani. Nimeteseka huko huko na mimi nikapatwa, nikabeba mimba nisiyoijua, nikazaa mtoto wa kwanza. Nimehangaika na huyo nikiosha vyombo kwa watu, baadaye tena mimba nyingine nikapata mtoto wa pili.
Kama mama mwenyewe alianza huko, si msingi unaendelea.
Basi nikateseka hivyo na watoto wangu. Sasa nikasema kwa sababu mama amenikataa na kule hawanitaki na mimi nateseka na watoto, kuliko niende nikawaue na mimi mtoni, niwapeleke kule kwa mama. Nikawapeleka nikafikisha kwenye kahawa, nikawapa hela kidogo, nikawaambia nendeni hivi yule pale kule kwa bibi yenu. Wakaenda na mimi nikatoroka, nikarudi zangu huko kuhangaika. Mama alipotoka shamba kuwakuta wale watoto aliwafukuza.
Akawafukuza watoto.
Akawafukuza watoto.
Labda hakuwajua.
Aliwajua, maana si walimwambia nao sura inafanana na mimi na ni watoto wangu na kuna jinsi ilivyo wanajua.
Akawakataa naye.
Akawakataa wale watoto, wakatoroka nyumbani. Wanawaambia kamtafuteni mama yenu, wakapita mapori, nyika na pori huko hawajui wanakokwenda, kaenda kutokea nchi moja inaitwa Taveta
Huko Kenya.
Huko Kenya. Sasa mimi nikawa sijui watoto mahali walipo, naambiwa nenda katafuta watoto, nimetafuta watoto miaka 8 sijui mahali walipo watoto. Nikajua wameshakufa. Matokeo yake kumbe walikuwa wamepelekwa kwenda kufanya kazi za nyumba kwa watu kama mimi nilivyokuwa nafanya, wanaosha vyombo, wanachunga mbuzi.
Yaani kitu inafuata mkondo tu.
Baadaye mwishoni wale watoto nao wakapatwa nao huko.
Lazima.
Mmoja akapatwa na mwenzake na mwingine akapatwa na mwenzake. Katika kuhangaika sasa ndio alivyougua sasa. Akawa anaeleza kwao ni wapi, mama yake anaitwa nani. Nikatafutwa kwa njia ya simu na njia ya barua na matangazo. Nikapatikana, ndio nikaenda. Bahati nzuri nikamkuta ule mkubwa, mdogo sijampata.
Kwa hiyo history ndio iko hivyo ya maisha yako.
Ndio Ndio story ya maisha yangu.
Sasa baada ya hapo wewe ndio ikaanza matatizo ya kuumwa.
Yakaanza matatizo sasa ya kuumwa kila mahali, nikawa sasa sina kazi yote naifanya, sina biashara yoyote. Mimi ni kuombaomba tu huku, mara nikope, mara nimwambie mtu nipe, nishindwe kumrudishia.
Ulikuja ulifika fikaje Vuka Yordani?
Vuka Yordani namshukuru Mungu kwamba kuna mama mmoja, huyo mama anajua shida zangu na matatizo ya watoto wangu anajua. Sasa mara nyingi nilikuwa nakuja kwake ananisaidia, ananipata nguo za kuvaa. Sasa nikiondoka nikikaa muda mrefu ananitafuta. Mwezi wa 12 mwaka jana akanitafuta. Aliponipata akaniambia njoo nyumbani. Nikamwambia siwezi kuja mama, sina nauli. Akanitumia nauli. Nimekuja kwake, tumekaa pale Disemba ile imeisha Januari. Mama akawa yuko kwenye simu yake kwenye anaangalia, anasema na mimi nataka nitafute mtumishi wa kweli.
Ile inayofuta futa hivyo, ile simu ya kufuta.
Ile simu inayofuta hivi. Kapata watumishi wengi sana, baadaye ndio akaja akakuta wewe Elibariki Sumbe. Tukakusikiliza, akaniambia mama, hapa ndio pana Mungu na huyu Mungu ndio atakayetuokoa na ndio atakayetusogeza.
Kwa hiyo ndio mwanzo wa kuja hapa.
Ndio mwanzo wa kuja hapa. Sasa nilipokuja hapa ikabidi sasa Mirerani siwezi kurudi, maana nikirudi na hapa ndio nimefika, hapa ndio nimemwona Mungu, hapa ndio nimesikia maneno yangu, laana zote nimezisikia hapa na umenifungua kwa maombi, nisiondoke kwanza, nikae hapa. Nikasa yule mama ameniweka kwake, ananipa chakula, mahali pa kulala, nguo za kuvaa, nauli ya kuja Vuka Yordani na sadaka ananipa.
Oh.
Yuko hapa huyo mama naye amekuja.
Unaona watu achana. Huyo mama yuko wapi? Mama Vero una adoi. Bwana asifiwe Mama Vero.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Wewe ndio Mama Vero?
Ndio.
Sasa mimi nataka tu uthibitishe anachosema huyu mama ni kweli, unamfahamu na unajua matatizo yake.
Ni kweli namfahamu na najua matatizo yake. Ndio alipokuja nyumbani kwangu na mimi nilikuwa nimeondoka katika kanisa nililokuwa naabudu, nimekaa tu nyumbani muda wa miezi 7.
Na wewe uliondoka kanisa unakoabudu?
Ndio.
Kwani unaondoka kwa watumishi wa Mungu?
Niliondoka kulingana na ile ushuhuda uliotoa hapa juzi.
Oh.
Kule kuumizwa na wachungaji. Waliotoka mwezi wa kwanza mimi nikaja hapa nikamwambia mama hakuna kanisa lingine mimi naenda ndio hii, maana nimekaa miezi yote hii hapa na sijisikii kwenda kanisa lolote. Nimeenda kanisa moja, Roho Mtakatifu akanifukuza, akaniambia utaabudu hapa. Nikaenda lingine nikafukuzwa na Roho Mtakatifu. Nilipoliona ile kanisa ndio nikasema basi mama, kanisa langu la kuabudu ndio hili, na kama na wewe pia utataka kunifuata twende kanisa langu ndilo hili, sina kanisa lingine tena hapa dunia hii. Hili ndio kanisa langu.
Kwa hiyo sasa umeshakuwa mshirika?
Nitoka mwezi wa kwanza niko hapa, lakini nimeanza kwenda zoni.
Naomba uwe ufuate utaratibu wa mshirika. Kuna kitu kinaitwa roho ya kisasi.
Ndiyo.
Maajenti wa adui wale ambao wanatumiwa na adui wananenaga vibaya, kwa hiyo roho ya kisasi. Lakini ukikaa kwenye madhabahu iliyo sahihi kwa watumishi ambao Mungu amewaita, hata kama wako chini ya mti, hata kama wana kanisa kubwa, wana kanisa ndogo, ukikaa chini ya hiyo madhabahu kisasi kitawarudia hao wanaonena mabaya. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Mama, Mungu akubariki.
Mama, God bless you.
Wakati mwingine tena, karibu tena. Asante. Oh.
Sasa ukisikia watu wanateswa, angalia hata umri wa huyu mama.
When you hear people are suffering, look at this
Huyu ni mtoto mdogo. Si ni mtu mzima?
lovely lady.
Sasa imagine tangu usichana wake anatiwa mimba na libaba. Angalia mateso aliyoyapata mpaka naye anazaa watoto na watoto nao wanaenda hivyo hivyo. Hizi ndio madhabahu ambazo zimewakalia wanadamu.
She have been suffering from young age.
Wako kwenye dini lakini haziwasaidii. Kwa sababu dini zote, hata ya kwangu ni dini, lakini Mungu anapojifunua ndani ya ile dini inakuwa ni kanisa la kiroho ndani ya hiyo kanisa.